Maneno yenyewe yantaliqu min qawlihi ta'ala wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Miongoni mwa amri ambazo Waislamu waliamrishwa na Mwenyezi Mungu kuhusu nyumba za Bwana Mtume Muhammad ni kwamba wanapokwenda katika nyumba za wake zake Mtume kutaka kitu, wana haja fulani fulani, wanataka kwenda kuuliza, wanataka kwenda kuomba, wanataka haja fulani katika nyumba za Bwana Mtume kwa wake zake, basi amri iliyotoka kuwapa watu hawa Waislamu wakati huo walikuwa wanaambiwa fasaluhunna, basi nendeni muulize au muombe au mutake haja zenu, isiwe hivi hivi tu, iwe min warai hijab, iwe nyuma ya stara na pazia. Hizi ndo nyumba za Kiislamu. Isiwe mtu anatoka huko anajivurumiza tu ndani ya nyumba, kwa kuwa nyumba ya Mtume anaingia tu bila hodi, anaingia tu kwa wanawake hivi hivi. Fasaluhunna min warai hijab, waulizeni vitu vya manufaa kwenu mnavyovihitajia wake zake Mtume, lakini hiyo iwe nyuma ya pazia, iwe nyuma ya hijab. Jambo hili lina faida gani? Dhalika azka, dhalika atharu lakum wa atharu lahun, hilo ni lenye kutahirisha nyoyo zenu nyie na nyoyo zao wao wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atharu liqulubikum wa qulubihin, dhalika azka, yani athhar na azka. Katika aya nyingine kule ilitumika neno azka, katika aya hii linatumika neno athhar liqulubikum wa qulubihin. Jambo hili la kuwaomba wakeze Mtume chochote mnachokihitajia nyuma ya pazia, mazungumzo yenu kati yenu na wao iwe min warai hijab, atharu liqulubikum wa atharu liqulubihin, linazitakasa nyoyo zenu kutokana na shaka na vitu ambavyo kwamba havifai dhidi ya wake zake Mtume na wao vile vile, kwa sababu mwanamme ni mwanamme na tabia ya mwanadamu, kuna mambo matatu katika life yake au katika dhimni ya mambo yake ya kila siku. Kuna idrak, kuna wujdan na kuna nazza. Kwa mwanadamu kuna vitu vitatu hivi: al-idraku wal-wujdanu wan-nazza. Idraku nini maana yake? Mfano wake, idha marra ahaduna bibustani, mmoja wetu akapita katika bustani nzuri. Akipita katika lile bustani lazima atataka kutupa macho kule, atizame uzuri wa bustani lile. Kisha akitizama uzuri katika bustani lile, sayara zaharatan au wardatan jamila, ataona ua au waridi zuri linang'ara, linavutia. Ile inaitwa nini? Idrak. Kishaona pale. Sasa tabia ya idrak inapeleka message katika moyo. Umeshafika katika bustani, umeliona ua zuri, tayari idraki imepatikana. Sasa inakwenda katika wujdani, na wujdani ni kazi ya moyo sasa. Na moyo kazi zake ni mbili, ima kupenda au kuchukia. Sasa lile ua ima litapendwa na ule moyo au litachukiwa na ule moyo, kwamba ua hili ni zuri, ua hili linanukia, ua hili limekaa vizuri, rangi yake nzuri, limestawi vizuri, au ua hili linanuka vibaya, au lina miba mingi. Yani imma alhubbu wa imma alkurhu, ima kutapatikana katika vitu viwili hivi, baada ya wujdan, baada ya idraki ipatikane wujdan ndani ya moyo. Baada ya stage ya pili hii ndo kuna naza. Nazo ni uamuzi wa moyo sasa na nafsi. Baada ya kwamba kishaliona ua, kishalipenda, sasa atapeleka mkono kulichuma. Sasa hapa ipatikane mtu amwambie, bwana, laisa hadha mulkan lak, hii si milki yako, hii si mali yako. Apatikane mtu ndio, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf Wa yanhauna 'anil munkar. Sasa kama hii ni tabia ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu akaleta system ya maisha kabisa kuondoa baadhi ya vitu kama hivi. Idha aqbalat almar'atu jalasa ash-shaytanu baina aynaiha wa wajhiha, mwanadamu mwanamke anapokuja shetani huwa anakaa katika uso wake na mbele yake. Fayuzayinuha, anampamba mwanamke yule. Yuzayinuha tazyinan, anampamba tazayunan, mpaka anavutia. Yule mwenye kumtizama huyo anakuja, hataki kuondoa uso wake, anatamataa binazrin ilaiha, anamtizama tu. Na vile vile, wa idha adbarat almar'a jaa ash-shaytanu ila ajuziha, shetani anapokuwa mwanamke kishampa mgongo huja katika mgongo wake na sehemu zake za nyuma, fazayyanaha, akampamba tena kwa mara ya pili, ikawa umemtizama alipokupa uso na utamtizama akikupa mgongo. Sasa hii ndio idrak. Lamma adrakta ahbabta wa lamma ahbabta madadta yadaka ilaiha, ukapeleka mkono sasa ukataka kukamata. Ndo siri ya Mwenyezi Mungu kumwamrisha Bwana Mtume katika kauli yake kusema, ya ayuhan nabiy qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Ndo siri ya mambo haya kuambiwa Mtume, waambie wake zako, waambie binti zako, waambie na wanawake wa Waislamu wote watafute vazi la Kiislamu, kuwe kuna nguo maalum. Sio wanawake wa Kiislamu wanakuwa na wanawake wote tu. Sayyidina Umar kaambia Rasulullah, inna alfajira wasaliha qad yadkhulu fi buyutik, katika nyumba zako ya Rasulullah, yadkhulu alayhinna alfajiru wasalih, mzuri mbaya hajulikani, anaingia tu katika nyumba zako ya Rasulullah, kwa kuwa nyumbani kwa Mtume. Sasa tunataraji wake zako waamrishe wavae nguo zinazoitwa nguo za stara na hijab, yani wavae hijab. Sayyidina Umar katoa rai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nyumbani kwa Mtume mara nyingine wataingia watu hawajulikani nia zao. Kwa hiyo wake zako ya Rasulullah wavae nguo ambazo ni tofauti na nguo watu wengine wanavaa, hijab. Zikashuka aya za hijab. Sasa waambie wake zako na binti zako na wanawake wote wa Kiislamu, yudinina, wajimiminie, alaihinna min jalabibihinna, maguo ambayo yatastiri, kustiri kuanzia juu mpaka chini, wapate kuonekana wakitoka kwamba wao ni wanawake wa heshima. Fala yuudhaini, wasiudhiwe, wasibughudhiwe, wasifanyiwe tashtiti. Ni watu ambao wamefuata iltizam ya dini yao kwa vazi hili, libasu rasmi. Kana kwamba kaacha kidogo, Mwenyezi Mungu akawageukia tena Waislamu wanaume kwa mnasaba huu huu kwamba kunaweza kupatikana idrakun na wujidanun. Nasema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha bima yasnauna khabir inna Allaha khabirun bima yasnaun. Ewe Mtume, waambie wanaume wa Kiislamu wafunge macho yao. Kufunga macho hakusema tufunge macho kwa kitu gani? Mwenyezi Mungu kamwambia tu Mtume, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Hakutuambia tufunge macho yetu kwa sababu gani? Kwa sababu linajulikana jambo la kufungia macho maarufu ni nini, sio twende huku tumefunga macho. Ina maana yakitokea mabaya ya kutizamwa yakawa yanapelekea fitna katika maisha yetu, haya ndio ya kufungiwa macho. Ndio hapo tunaambiwa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim Mwambie Waislamu wafunge macho yao, wayahfadhu furujahum, kisha wahifadhi na tupu zao. Dhalika azka lahum, hilo ni bora linawatakasa wao kwao. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu khabirun, ni mwenye kuyajua yote, bima yasnauna, wanayoyafanya. Kwa hiyo macho yana hatari yake yakiona na yakishiba. Ndio maana Mtume anamwambia Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya Ali la tutbi'i an-nazarata an-nazara fa inna al-ula laka wathaniyatu alayka. Ewe Ali, usifuatishe baada ya kutizama mtizamo wa pili, kwa sababu dhambi linapatikana baada ya mtizamo wa pili. Ule mtizamo wa mwanzo unakuwa wewe ni kama hujakusudia, labda umeangalia ukaona vitu ambavyo sio vizuri. Sasa unatakikana utoe uso wako upeleke kwingine. Ndio Said ibn al-Hasan anamuuliza Hasan ibn Abi al-Hasan, inna nisaa, hakika kuna wanawake la ajami ambao ni wanawake sio katika sisi, yadkhulna kashifati sadri waruus, wanawake hao wakiingia katika majumba yetu na mitaa yetu, wanaingia manywele timtim na wanaingia vifua vyao viko wazi. Abul Hasan akamwambia, sarrifu wajhak, unajua kazi yako wewe nini? Macho yako yageuze upande wa pili. Ukiona hali kama hizo, geuza macho yako kwa upande wa pili, kwa sababu kuna hatari. Nadhratun fasalamun fakalamun famawidun faliqa. Hivi vitu vinapatikana sana katika society ya watu. Nadhratun, kutizama, fasalamun, nadhratun kutizama, fabtisamatun, kunaleta tabasam baada ya kutizama. Na hivi vitu ni msururu wa vitu vyenye kumpeleka mtu labda katika moto wa jahannam abadan abidin. Tu hivi nadhratun, kutizama tu. Ndio bwana Mtume anasemaje? An-nazratu almasmum sahmun min sihami iblisa, kutizama kwa kutamani ni miongoni mwa mikuki mikali yenye sumu, tena mikuki ya shetani. Man tarakaha min ajli, katika hadithu al-Quds Mwenyezi Mungu anasema mwenye kuacha kutizama kwa kutamani kwa ajili yangu mimi Mwenyezi Mungu, abdhaltu lahu, nitamwandalia mtu huyo halawata al-iman, utamu wa imani, yajiduha fi qalbihi, atakaoupata katika moyo wake. Ukiacha kutizama kwa shahwa, Mwenyezi Mungu anasema atakuandalia imani na utamu wake ambayo utaiona katika moyo, lakini sharti uache kutizama kwa shahwa. Tumeacha vijana kutizama kwa shahwa, bali tunafunga safari hasa kwenda kutizama. Tunafunga safari kutizama kwa shahwa, tunakufungia safari hasa twenzetu bwana, ukatizame ukaone watoto, ukaone vyuma, ukaone michuma. Tunafunga safari hasa, kisha tunaita kutia macho nuru, wala haula wala quwwata illa billah. Basi nazratun ikipatikana, sema ibtisamatun, ya pili yake inakuja tabassum. Unatabasamu, una smile, unafungua meno kidogo kwamba imekufurahisha, laitani kwamba itazidi, ndio message yake ibtisamatun. Kisha inakuja ya tatu yake, anasema fasalamun. Ahmad Shauqi anasema fasalamun, unatoa salamu. Fakalamun, baada ya salamu inakuja maneno sasa, na maneno hayo ni maneno ya ighra, maneno ya udanganyifu, maneno ya kumdanganya yule unayemuona ukamsifusifu sifa za uongo na kweli, ili upate kumnyakua. Unakuwa kama mbwa mwitu mwenye makucha makali. Na watu kama hawa wanawake watanabah nao sana. Mwanamke anapoonekana na mwanamume katika hali hiyo, mwanamume hufanya kila hali amtie katika makucha yake. Sisi tunamwambia mwanamke, hawa ni dhiabu albashari, ni mbwa mwitu wa kimwanadamu, ni mbwa mwitu waliokuwa wana sura za kibinadamu. Sasa wakikumiminia sifa, leo dada umependeza, leo hivi, wala usishughulishwe na sifa hizo. Kwa nini? As-sab'u sab'un wa in khala minhu al-makhlabu, mnyama ni mnyama tu, hata kama hana kucha muogope, ni mnyama tu. Walkalbu kalbun wa in qalladathu adh-dhahabu, na mbwa ni mbwa tu, Hata ukimfunga goldi katika shingo yake atabakia mbwa tu. Hawezi kuambia bwana golden dog, hamna, mbwa tu. Kwa kuwa ana dhahabu katika shingo yake, abadilike abadiliki. Kwa hiyo watu aina hiyo, wanawake wa Kiislamu watanabah nao, ni watu wako tayari kufanya chochote kwa ajili ya mtie katika makucha yake, na atamata, akisha spend naye usiku mmoja au miwili, anamkick out huyo, anatafuta mwingine. Kazi yake yufsiduna fil ard, kazi yao ni ifsadi katika ulimwengu. Na kwa nini imekuja ifsadi? Kwa sababu mwanamke wa Kiislamu umetoka biduni jilbab, hukuvaa libasun islami. Kwa sababu ungevaa vazi la Kiislamu, Mwenyezi Mungu asema dhalika adna an yurafna fala yudhai. Hii ni karibu zaidi ya kutambulikana kwamba hawa ni wanawake ambao wenyewe tayari wamejiheshimu, hawatoudhiwa. Lakini ukitoka umevaa mini, ukitoka umevaa tight, ukitoka umevaa hivi, tayari itaonekana huyu na yeye yuko katika mawindo kama sisi tulivyotoka kwa ajili ya kuwinda. Sasa unatoka kule wewe umewasha full light mwanamke, na mwanamume huyu dhiibun bashari anatoka huku na yeye kawasha full light. Ni kama mfano wa gari, gari inatoka huku imewasha light zote na nyingine inatoka huku, kutapatikana nini? Istidamun karithatun, kutapatikana ajali. Na ajali hiyo bora ungeishia katika hospitali, lakini unaishia katika narun tataajjaj, unaishia katika jahannam. Takadu tamayyazu min alghayb wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, saa sabila. Chote hiki kimefika kwa sababu umetoka biduni libasin shar'iyyin shara'ahu alislam, bila ya nguo ya kisheria ambayo Uislamu imesema nguo hii ivaliwe. Umetoka hivi bila ya kuchukuliwa pazia. Kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allah khabirun bima yasnaun. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Allah anaendelea baada ya kuwahimiza wanaume wa Kiislamu wafunge macho yao, kisha kaongeza na wanawake vile vile. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa amekaa pamoja na Hafsa binti Umar ibn Khattab pamoja na Ummu Salamata Hindu bintu Abi Umayya, wamekaa pamoja. Mara anakuja Abdullah ibn Ummi Maktum, na Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa ni rajulun a'ma kafifu albasar la yubsir. Sayyidina Muhammad alipomwona anakuja Abdullah, kaambia Hafsa na Ummu Salama, quma ihtajiba ikhtabia, simameni chukueni hijab, ingieni katika stara. Wake zake Mtume wakashangaa, wakaona huyu mtu ni kipofu huyu, mbona Mtume anatuambia tuchukue hijab ya nini wakati mwenye haoni? Kamuuliza, ya Rasulullah, innahu a'ma, anayekuja ni kipofu, hatuoni sisi. Mtume akasema, afa amyawani antuma, na nyinyi ni vipofu hamuoni? Wakasema si tunaona. Kaambia basi kama yeye kipofu nyie je? Kwa hiyo qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin, na waambie wanawake wa Kiislamu nao wafunge macho yao. Ilikuwa inatosha tu qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, ilikuwa inatosha hii mu'minin peke yake, sababu mu'minin ina shamil wanaume na wanawake wote wame, lakini umuhimu wa masala kawataja wanaume kisha anawataja wanawake. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfadhna furujahun wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin wala yubdina zinatahunna illa Buulatihinna au abaihin. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea mbele, anasema anawaambia wanawake wa Kiislamu wafunge macho yao na wahifadhi tupu zao. Lakini subhanallah, ulimwengu wa kileo kana kwamba waambie wanawake wa Kiislamu wafungue mimacho yao na wazitumie wanavyotaka tupu zao. Ndio tafsiri yenyewe, lisanul hali inazungumza hivyo, lisani ya hali inazungumza hivyo, kwa sababu kuna lisanul hali na lisanul maqal. Lisanul hali afsahu min lisani almaqal, ule ulimi wa hali ni mfasaha zaidi kuliko ule ulimi wa maneno. Huu ulimi huu hauna ufasaha kama ulimi wa hali, na ulimi wa hali ni vile vitendo vyenyewe vya mtu. Mtu anaweza kusema mimi ni muumini kwa ulimi mzuri, tena akaeleza na sifa za uumini wake mpaka watu wakasema huyu ni muumini, lakini vitendo vyake anavyovifanya havina kabisa uaminifu wa imani ile. Kwa hiyo ulimi wa hali umekadhibisha. Ndio siku ya Kiyama ulimi huu utafungwa. Allah anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Huu ulimi wa hali huu utakapokuwa ulimi huu wa kawaida umefungwa, ulimi wa hali ndio uzungumze, kwa kuwa asdaqu min lisani almaqal. Ulimi wa hali unazungumza vizuri sana na ni mfasaha sana kuliko ulimi huu wa kawaida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaambia wake zake, Mtume anawaambia wake zake, enyi wake zangu, enyi banati zangu, na enyi watoto wangu, na enyi Waislamu, na wake zenu na watoto wenu. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfadhna furujahun wala yubdina zinatahun illa ma dhahara minha waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin. Allah anaambia na hao wanawake wa Kiislamu baada ya kustiri heshima zao na wasidhihirishe mapambo yao. Wala yubdina zinatahun, wala wasidhihirishe zile zilizokuwa ni mali au ni vipambo walivyojipamba navyo, visidhihirishwe vikawa hayana wazi wazi kwa kila mtu, ikawa kama mwanamke ni mali ya kila mmoja, kumbe ni mali ya mtu mmoja tu. Kwa hiyo la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, mapambo yake asiyadhihirishe isipokuwa baadhi ya vitu ambavyo havina budi vimedhihirika, ndio ma dhahara minha. Ni vitu gani hivyo? Ndio vionekane tu. Abdullah ibn Abbas mufassiru al-Quran anasema, mnajua ni vipi ma dhahara minha? Akasema alwajhu walkaffani, ni uso na viganja viwili vya mikono, ndo illa ma dhahara minha. Sasa hivi ndivyo tulivyo, ndivyo walivyo wake zetu, kwamba kinachodhihiri kwa yule asiyefaa kumuona ni uso na viganja viwili vya mikono. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin, na vile vile watiririshe mitandio katika sehemu zao za vifua vyao. Hapa kifuani ndo panaitwa jaibun. Jaibul mar'a ni sadrul mar'a. Sasa waliyadribna bikhumuri, khumuri ni jamu ya khimar, khimar ni mtandio. Kwa hiyo waeke na mitandio yao juu ya vifua vyao, vile wanavyovaa majalabibu wanawake wa Kiislamu, au wanavyovaa burqu, au wanavyovaa vitu ambavyo vinastiri mpaka hapa katika kichwa, sehemu ya shingo na kifua inakuwa haionekani kwa kusifu kifua chenyewe kilivyo. Ndo waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin, na watandike kabisa kabisa mitandio yao juu ya vifua vyao. Wala yubdina zinatahunna Illa libuulatihin, wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kwa watu hawa waume zao. Mwanamke hana haja ya kutahajab mbele ya mumewe, anatakikana kutahajab kwa watu ambao ni watu ajanib. Ajanib ni watu wengine wakali, mpaka ibnu ammi, mpaka ibnu ammiha. Na hawa ni watu hatari katika society. Ule udugu wa karibu ambao ni udugu ambao mtu anaweza kumwoa mwanamke yule, huu ndo unaleta destruction. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema iyyakum wadukhulu ala nisa, jiepusheni sana na kuingia ingia katika sehemu walizo wanawake. Mmoja katika sahaba aliuliza, ya Rasulullah, afaraaita alhamwa, unaonaje kama kuna udugu kati ya mke na mume, cousin, ibnu ammi na hivi na hivi, vipi ya Rasulullah? Mtume akasema alhamu walmaut, alhamu walmaut, udugu wa karibu baina ya mume na mke ndo kifo chenyewe. Yaani unaweza kusababisha destruction mpaka ukaleta vifo baina ya watu. Ndo huu ushemeji na ukazi ni huu na huu ibnu ammi. Binti anaweza kumwambia mumewe, ah, huyu we unamuonea nini? Huyu binti mwana wa ami yangu tu, babake na baba yangu mie ndugu, huyu ndugu yangu mie. Akakaa naye akamgusa, akawa kakaa mwili wazi, kichwa wazi, hana hijabu yoyote. Hoja kubwa nisema huyu ndugu yangu mie. Ikawa anaweza kufanya kitu chochote kana kwamba kweli kuna ule udugu wa kwamba ni maharim, lakini udugu huu unasababisha vifo. Au shemeji, ndugu wa mume au dada wa mke, na hivi na hivi, ukaona ah, huyu ni mtu wa karibu sana na mimi kiasi kwamba sina haja ya kuvaa hijabu. Mwanamke akasema, shemegi yake anaingia, anamuona maumbile yake akivaa nguo, maumbile yamesifika katika nguo ile, kama alivyo mbele ya mume wake ndivyo alivyo mbele ya shemegi zake. Alhamu wal maut, hii inaweza kusababisha mambo yakasababisha mkorogano baina ya watu mpaka akauana. Haimo kwamba mtu baadamu huyu ni kazini yake ndio iwe kile kitu sawa tu, iwe anaweza kukaa naye fayughazilaha fayamassaha fayuqabbilaha, anaweza kumpiga kisi mbele yake, anaweza kumkamata mkono, akaweza kumfanya hivi na hivi, kana kwamba hakuna kitu chochote. Nini maana yake? Ah, huyu ibnu ammi au huyu kazini yangu, kukawa kuna ukaribu zaidi. Tumesema alhamu wal maut. Hilo jambo hilo linaweza sababisha mabaya mpaka family zikagombana na fitna ikazuka. Ndio maana Shaabi mwalimu wake Imam Malik na Imam Abi Hanifa, Shaabi anasema yukrahu an yudima arrajulu nazratahu ala ukhtihi wa ummihi wa bintihi. Anasema ni makuruhu mwanamme kumtizama sana mama yake na mtoto wake wa kike na binti yake. Nini maana yake? Hawa ni nani anaweza kumwoa mama yake au binti yake au ukhti yake? Lakini Shaabi wakati huo ni katika asri ya watu waliokuwa kidogo takwa yao sio kama ya leo, lakini wakati huo alikuwa akisema ni makruhu mtu kumtizama sana mama yake. Ukamwona mtu kapeleka jicho anamtizama tu mama yake, anamtizama mama, anakwenda huko anamtizama tu, akirudi huko anamtizama, au akamtizama binti yake sana, au akamtizama ukhti yake sana. Shabi anasema ni makruhu. Kwa nini umtizame sana hivyo? Unaona shingo inakwenda kama feni, anamtizama tu anakokwenda na kurudi. So pale pale shaitani anaweza kukupa nini? Dars. Na akishakupa darsa shaitani umeangamia. Kwani wangapi tumesikia mtu fulani kambaka mama yake? Wangapi? Mwingine kambaka ukhti yake, Mwingine kambaka mwanawe mwenyewe, na mara nyingine wanakaa wanazaa mtu na mwanawe mpaka wanazaa na watoto. Limadha? Ndio maana Shaabi akisema yukra, ikiwa asri hizo ni asri za takwa, je, asri hizi zetu za kileo? Sasa mtu akatia hoja kwamba huyu bwana sister yangu tu, mimi ni binti wa ami yangu, basi ni ndugu yangu wa karibu. Akawa mume kama hayupo, yeye anakwenda kwa kuwa yule sister wa kwake. Mume huyo anasafiri, yeye anakuja pale, bwana vipi? Huyu sister yangu bwana, babake na babangu ndugu, huyu kazini wangu bwana. Anakuja pale, anaweka rijlun ala rijli murtah, analetewa supu, anakunywa, anafanya kila kitu. Wazauju fi ghaibuba, mume mwenyewe hayupo, yuko safarini. Msiba unafuata. Ndio Mwenyezi Mungu akaweka sheria hizi kwamba iwapo hakuna budi watu wakae kitu kimoja au wazungumze au waonane, fasaluhunna min warai hijab. Hijab ya Kiislamu, nguo spesheli, nguo maalum kwa ajili ya mambo haya zitumike. Waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahun illa libuulatihinna au abaihin, wasidhihirishe mapambo yao wanawake isipokuwa kwa waume zao au baba zao. Baba anaweza kumwona mapambo yake akawa mwanamke au mtoto wake anaweza kumwona, sio kama ajali mahali watu ajanibu, watu wa mbali. Baba anaweza mapambo akayaona au akamuona kichwa chake mtoto wake baba. Lakini ndio hiyo makruh kumtizama na kudumisha tena, ukatizama sehemu maalum maalum, ikawa unazitizama unazikodolea mimacho, tunatizama tunatikisa kichwa chake, mwanangu naye kidogo siku hizi mambo mazuri. Na wengine akatokwa na maneno kama hayo, akasema mwanangu naye anajaribu kidogo. Anajaribu nini? Kwa kuwa umetizama sehemu sehemu fulani, sasa unampa sifa, pamoja na kwamba imeambiwa kwamba illa liazwaji, waume zao tu wanafaa kuyaona mapambo yao, au abaihin, au baba zao wanawake wao wanafaa kuona mapambo yao, au abaihin au abnaihin au abai buulat au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zao, mtoto wa mume kwa mke, yaani mke awe ana mke, mume ana mke, anakuja nyumbani, yule mume ana watoto labda kwa mke mwingine. Sasa nyumbani pale ikawa kuna watoto wa baba yule ambaye hakuzaa na mama yule. Sasa vile vile inawezekana, kwa sababu wale ni watu wa nyumbani na mara nyingi sana wanapatikana pale nyumbani. Kwa hiyo kuyaona mapambo ya pale nyumbani au kumtizama au kumuona katika sehemu ambazo ni kama kichwa chake yuko nje au maanake mbali na hijabu, mtoto wa mume. Lakini vile vile hii ina kiwango maalum. Wanachuoni wa fiqh wanasema ikiwa mume ataoa mtoto, ataoa mwanamke ambaye ni mdogo, mtu mzima saa nyingine anaoa miaka 50, yeye ana mtoto wa kike miaka 20 au 18. Sasa kwa bahati pale nyumbani alizaa watoto nao wana miaka 18 au 20 kama vile mama yao. Sasa wanachuoni wa fiqh wameweka mipaka kwamba hii mipaka hii sasa iogopwe, kwa kuwa kutaingia ndani yake, kunaweza ndani yake kuingia fitna. Mtoto akaanza kumtamani mama yake yule, kwa kuwa ako katika age ambayo ni moja. Sasa akatizama, anaona mtu rika lake, akitizama anaona buda kaleta madha bwana, madha sasa bora angetuachia sisi bwana. Unaona, akasema vitu kama hivi kwamba huyu mke alomwoa baba yetu bora angetuachia sisi. Maana yake nini? Imeingia katika moyo wake kwamba ile ni haki yake yeye au ni saizi yake yeye mwanamke yule. Sasa Yakikutikana mambo kama hayo, inawezekana ikachukuliwa sasa dharura ya hijab, kwa sababu lengo ni zile fitna zisitokee, lengo ni fitna zisitokee. Kwa hiyo illa libuulatihinna au abna au abaihinna, au baba zao au waume zao au watoto wa waume zao wanawake au ndugu zao na kuendelea, wale watu wa karibu zaidi wanaoweza kuyaona mapambo. Watu wengine wowote nje ya hapo hawapaswi kumuona mwanamke katika mapambo yake, isipokuwa amuone mwanamke katika hijabu yake. Na hijabu inavaliwa vipi? Na ni ipi sifa ya hijabu zenyewe? Hijabu ina sifa tano. Hijabu ya Kiislamu ambayo Waislamu wameamrishwa wavishe wake zao hijabu hiyo. Sifa yake ya mwanzo hijabu hiyo, alla yakuna thauba nafsuhu zina, hiyo nguo yenyewe utakayoivaa isiwe yenyewe ndo pambo, ikawa ndo pambo, maanake inapendeza, ikawa ina mapambo. Hiyo nguo yenyewe isiwe zina, sababu lengo wala yubidina zinatahun, asidhihirishe mapambo. Sasa je, kama nguo unayoivaa yenyewe ni pambo itakuwaje? Na wakati umeambiwa usidhihirishe mapambo yako isipokuwa kwa mumeo au kwa baba yako au kwa watoto wako au kwa watoto wa mumeo na kuendelea. Sasa wewe ukavaa nguo, nguo yenyewe ni pambo, umeshaidhihirisha pambo. Kwa hiyo alla yakun mutazayinun, isiwe nguo hiyo imepambika. Kwa hiyo kama ni buibui, hijabu hii isiwe buibui ile imepambwa kwa aina aina ya mapambo kiasi ikawa yenyewe inavutia, imepambika. Sifa ya pili, alla yakuna raqiqan, nguo ile isiwe nyembamba, isiwe inaonyesha ndani, iwe ni nguo nzito ambayo ni nguo haionyeshi ndani kilichovaliwa kikaonekana kule. Sasa watu wanawake zetu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anaweza kutoka na nguo ile ukimtizama, kama utabahatika kutizama kwa bahati mbaya, utaona ndani ya nguo ile kavaa nguo, na ile nguo iliyokuwa ndani unaiona rangi yake ni nguo rangi fulani, kwa ule ubabe wa maasi walivyobobea katika maasi, wanambarizi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa maasi, pamoja na kwamba hajavaa hijabu ya Kiislamu, katoka na kiguo kidogo kile, unaona mpaka ndani. Nguo ya pili iliyovaliwa ni nguo gani na rangi yake unaiona. Wakati unaambiwa la yakuna raqiqan, isiwe nyembamba hijabu isiwe nyembamba, ikawa mtu anaweza kuona kama vile unavyoweza kuona kinywaji katika glasi nyeupe, isiwe hivyo. Sayyiduna Muhammad siku moja alikuwa amekaa nyumbani kwa Bibi Aisha binti Abi Bakr, fadakhalat Asma'u bintu Abi Bakr bikhimarin au bithaubin raqiq, kaingia katika nyumba na bwana Mtume yumo ndani. Asma ni binti wa Abi Bakr, na maana ni shemegi yake bwana Mtume. Alipoingia Asma, nguo alikuwa kavaa nguo nyembamba, nguo shafafun, nguo ambayo inaonyesha. Faarada anha rasul, Mtume akageuza uso, kisha akamwambia ya Asma, la yahillu limraatin muslimatin idha hadat la yasluhu an yura minha illa hadha wa hadha. Mtume akamwambia Asma, Asma, si halali kwa mwanamke wa Kiislamu anapofika umri wa baligh, idha hadat, yani idha dakhalat fil hayd, kishafika umri wa miaka 12 na kuendelea, kishakuwa machua, si halali kwake kuonekana illa hadha wa hadha. Kaonesha vitu viwili Mtume kaambia illa hadha wa hadha, si halali kuonekana kutoka kwake isipokuwa uso na viganja vyake vya mikono. Wewe ulivyovaa nguo, umevaa nguo ambayo haifai kuvaliwa na mwanamke wa Kiislamu.
Siku ya pili wakaingia ujumbe wa wanawake wa Bani Tamim kwa Sayyida Aisha. Wameingia wamevaa nguo ambazo sio nguo nzuri. Bibi Aisha akasimama akawauliza, in kunna muslimat, ikiwa nyie ni wanawake wa Kiislamu, falaisa hadha bithaubi lmuslimat, hizi nguo mlizozivaa sio nguo za Kiislamu. Siku nyingine akaletwa bibi harusi nyumbani kwa Bibi Aisha, wa alaiha khimarun raqiqan, juu yake amevaa mtandio mwembamba, mtandio unaonyesha manake. Sayyida Aisha akasema, ma alimat surata an-nur man labisa mithla hadha athawb, yeyote mwenye kuvaa mfano wa nguo hii basi hakuifahamu wala hakuipa haki yake surati an-Nur. Waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin. Suratu Nuri imesema mtu avae mitandio mizuri yenye kuficha. Sasa wewe umeingia na kitandio hiki, na ndio vitandio vyetu vya leo vya wake zetu wanavyovivaa. Utaona kitandio kinang'ara, kinameremeta, unaona nywele zilipofika mpaka rangi ya ngozi ya mtu, mpaka kila kitu kinaonekana. Ukimuuliza anasema ndo ametahasham, ametahajab, si nimetoka nimevaa hijabu, kwani kuna nini? Bwana, hii sio hijabu. Ah bwana, ebo shehe wewe na umezidi. Alhasil, Mwenyezi Mungu kateremsha vazi liwe ni vazi la Kiislamu. Kama mtu achague, ima anataka kuvaa vazi la Kiislamu au hataki, atajua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Lakini tumeacha mpaka watu wazima, si watoto tu. Kwa vijana, watoto wa kike wanaovaa majinsi wakatoka wakiwa wako wazi, amevaa kitight kijinzi na kitopu chake, maziwa yameonyesha yalivyokaa na mwili, kitovu kinaonekana na huku kila kitu kimebana. Au huyo anatoka kama mfano wa mshale, huku anakotoka shababu yandhuruna ilaiha mithla alghurabi hinama yanzuru ila lahm, vijana wanamtizama kama vile kunguru anavyoona nyama. Kishatoka hivyo atasalimika. Na wewe baba umeona anatoka amevaa jinsi lake limembana bana huku limemtoa sehemu, na wewe unasherehekea. Fulani siku hizi bwana kajaza jaza. Unakwenda wapi? Unamuuliza anakwenda wapi kama kavaa hivyo, unakwenda wapi? Hili ni jukumu letu sote, wazazi, mashehe, viongozi, kila alokuwa ni mtu katika Uislamu anasema la ilaha illa Allah, anapaswa na yeye kuchangia katika kurudisha maadili yetu katika urwatil wuthqa la infisama laha. Kwa hiyo nguo hizo hazifai ndugu zangu, ni nguo ambazo sio nguo zetu. Tuambie wake zetu wabadilishe, wavae nguo ya Kiislamu yenye sifa hizi, alla yakuna mutazayinan, isiwe ina mapambo yenyewe ni pambo, wa alla yakuna raqiqan, wala isiwe nyembamba ambayo inaonyesha vile ambavyo kwamba vimo ndani ya nguo ile, isiwe hivyo. Hadithi ya Mtume nyingine inasema, anasema nisaun ariyatun mailatun mumilat, kuna wanawake wenye sifa hizi, nisaun ariyat kasiyat ariyat. Alipokuwa anataja aina mbili za watu watakaoingia motoni, Bwana Mtume akasema miongoni mwa watu watakaoingia motoni ni nisaun kasiyatun ariyat, ni wanawake waliovaa nguo lakini hakika yake ni kwamba hawakuvaa, wako uchi. Alikuwa anamaanisha nini Bwana Mtume? Kwamba ukiwatizama utaona wamevaa vijiguo, lakini ukweli wa mambo, bora wangekuwa uchi, mtu angegeuza uso wake akakimbia. Lakini nani siku hizi anaweza kumwona mwanamke uchi akakimbia? Atasema hii ni fursa dhahabia, this is golden chance, hii yenyewe imetokezea bwana. Sasa angefanya nini mie? Na mkimbie mwanamke, utatengwa katika maskani zao. Basi Mtume anasema nisaun kasiyatun ariyatun mumilat mailat, wana maguo ambayo ni si nguo za Kiislamu. Ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila, vichwa vyao kama nundu za ngamia. Malunin, wamelaaniwa. Falanuhun, nanyi walanini, walanini Peni laana wanawake hao. Kwa nini? La yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, hawatoingia peponi wala harufu yake ya pepo kuisikia hawatosikia. Wa inna riha aljannati la tujadu min masirati kadha wa kadha, na harufu ya pepo inapatikana kwa masafa. Basi ile kusikia harufu ya pepo wenye kuvaa nguo kama hizi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawatosikia harufu yake, watasikia tu kwamba kulikuwa na pepo na hivi na hivi, lakini harufu hawatoionja kwa mavazi walikuwa wanavaa. Sasa tunawafundisha mapema vitoto vya kike, tunawavalisha mapema nguo ile, tunawapa mazoezi. Ikifika wakati wenyewe wanavaa hijab, sio tunawavisha nguo za kiume kuanzia mwanzo, wakikuwa na kulia humo humo. Innal ghusuna idha qawamtaha i'tadalat wala yalinu min ba'diha alkhashabu, anasema hakika mbuyu unapotaka kuufanya sakal, mbuyu utakubali, lakini innal ghusuna idha qawamtaha i'tadalat, yale matawi madogo unayafanya unavyotaka. Samaki mkunje akiwa bado mbichi, akishakauka au akiiva ukimkunja anavunjika. Sasa binti mwanzie kumkunja akiwa bado mdogo, mpe mazoezi ya kuvaa hijab katika wakati ambao kwamba karibu ataingia katika kuvaa hijab, ili ukifika wakati ule mwenyewe akivishwa nguo ambazo hazifai, utaona anavua, anatafuta nguo za Kiislamu. Kuna kisa kilitokea huko, mwanamke alivaa jeans katika maisha yake yote, ndo nguo yake. Akiambiwa hijab anasema ah, usiniambie fikra za raj'iyin mutaakhiruna, kwa watu wanaendelea, si tuko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Wewe unatuambia habari ya kuvaa maburukuu, mtu ajifunike uso, sijui afanye nini, wapi? Sisi tumeendelea sasa hivi bwana. Basi kuna siku alikufa na majinsi yake. Mughasila alipotaka kuja kumkosha, akitaka kulivua jinsi alivuki, limekwama katika mwili, linavutwa linavutwa linavutwa, wapi? Kaletwa mkasi ukakatwa, jinsi lile limebaki pale pale. Basi waliling'oa kwa nguvu, likatoka na kipande cha nyama, likarudishwa pale pale, akazikwa na majinzi yake. Libasul mar'a ni hijab. Hijab ndo nguo ya pekee ya mwanamke anapotoka, anapokaa nyumbani akae kwa heshima. Kama kuna watu ambao hawafai kumwona, akae katika mapambo kwa kuyaonyesha, kama yuko mbele ya watu wanaofaa kuyaona mapambo yake. Kwa hiyo iwe ni stara, alla yakuna mutazayinan wa alla yakuna raqiqan, isiwe transparent, iye mtu anaangalia, anatizama, anaona nyuma ya pazia. Na sharti ya tatu ya hijab, alla yakuna dayiqan yasifu hay'ata aljism, isiwe tight, isiwe tight. Maanake inawezekana ikawa si nyembamba ile, lakini ni tight. Inawezekana ikawa haionyeshi ndani kilichovaliwa, lakini yenyewe ikawa inaukamata mwili. Nguo ya buibui imeuvaa mwili mpaka huku nyuma, unaona ramani yote ya mwili imeitoa kwa nguo ile ilivyo tight. Sasa hijabu haina sifa hizo. Hijabu alla yakuna dayiqan bihaithu yasifu jisma almar'a wa yujassidu hay'ataha, isiwe ni tight ambayo inausifu mwili wa mwanamke, ikawa imedhihirika murtafaati almar'ati walmunkhafadhat. Ikipita katika kifua unaona kuna sehemu zimenyanyuka, ikipita katika nyuma ya mgongo unaona imekwenda sawa na mgongo, ikifika sehemu fulani unaona imetoa ramani ya sehemu zile. Alhasili imeupaka, umeutoa mipaka mwili mzima, unaona hapa sasa hivi ni katika kiungo fulani, hapa paka hapa sasa hivi kimefika kiungo fulani. Na msiba mkubwa, mapimo haya yote mwanamke anakwenda kupimwa kwa fundi mwanamme, na hizi ni message zinawafikia mafundi cherehani wanaowashonea nguo wanaume, na mwanamke wa Kiislamu haridhiki mpaka aende kwa fundi mwanamume. Ah, fundi fulani mashallah, mzuri huyo, anakuwa mzuri kwa ufundi, mara anakuwa mzuri kwa ufundi mwingine, mara mke wako unamkosa kwa sababu ya fundi huyo. Akienda anapima hapa, Na sehemu hizi ni hatari, lakini yeye anapeleka milimita yake pale na futi yake anaweka hapa kidogo, hebu inua kifua chako kidogo, anapima, hebu nyanyua mkono kidogo, hebu geuka nyuma kidogo. Mwanamke anakuwa mbele ya fundi kalaimun, kama vile limao iliyokuwa katika viganja vya mtu. Yusarifuha kaifa yashaa, anamsarifu anavyotaka yeye, mara geuka huku, mara tizama huku, mara fanya hivi. Kwani hakuna mafundi wanawake? Hamna. Wewe una lazima uende kwa fundi mwanamme, unataka nini kule? Hao mafundi hao wanaowashonea wanawake nguo, na nguo zenyewe ni nguo za laana, nguo za kuwaita watu kufanya maovu, na ndizo zinazopendeza kwao. Metoka bwana modern sasa hivi, na huko nje inakuwa imported vitu vibaya vibaya, wanaturushia sisi huku Mayahudi. Wapelekeeni Waislamu mpate kuona na vitu kama hivi, mambo yanazidi kuwa mabaya. Kwa hiyo sifa ya nguo ile isiwe ni nguo yenye kukamata mwili. Kama utakwenda kushona nguo mwanamke, iwe nguo ambayo ni ya heshima, na fundi wako awe mwanamke mwenzako. Uislamu unataka mwanamke awe wa karibu zaidi na yeye kuliko kila mtu, ni mwanamke mwenzake, sio mwanamke alokuwa karibu zaidi na wanaume tu. Yeye anataka nini kwa wanaume? Anataka nini? Yeye anatambulikana zaidi na wanaume kuliko wanawake. Kwa nini inakuwa hivyo? Hata madaktari wenye kutibu afya za wake zetu ni ule uhaba tu na madharura ya Kiislamu inatoa udhuru Muislamu wa kike atibiwe na daktari wa kiume kwa udhuru mkubwa sana, kama hakuna daktari wa kike wenye kumtibu mwanamke yule. Lakini inawezekana mwanamke ende kwa daktari wa kike. Ndio maana tunawa encourage ndugu zetu wasome udaktari, wanawake wakawe madaktari wanawake wenzao, na wanaume watibu wanaume wenzao. Lakini wanawake zetu leo hawataki hata kwenda kwa daktari wa kike mwenzi wao. Tunasema daktari fulani hajui chochote, daktari fulani ndo mzuri tu, yule ndo ananifaa mimi, yule daktari yule. Lakini mwingine hajui chochote, kwa kuwa yule mwanamke mwenzake. Na mwanamume naye anataka kwenda kwa daktari mwanamke, anasema da, yule bwana ndo daktari wangu, yule daktari wangu wa kila kitu yule, anakwenda huko. Naoni haya mwanamke kumsifu mwanamume mbele ya mume wake, au mwanamume kumsifu mwanamke mwingine mbele ya mume wake. Mtume saa salam alikataza tabia hizi. Naha Rasulullahi an tasifa almar'atu mahasina imra'atin ukhra amama zawjiha. Mtume alikataza mwanamke asisifu mazuri ya mwanamke mwingine mbele ya mume wake. Alikataza Mtume asije akaja mwanamke mbele ya mume wake akamwambia, unajua binti ya fulani hapo, mashallah, ukimuona utafikiri malaika. Eti mwanamke anamwambia mume wake, binti ya fulani hapo, ushawahi kumuona? Ana professional figure, ana hivi ana hivi. Sasa unamwambia mume wako hivi, maana yake nini? Akamtafute. Sasa akimuoa akiwa mke mwenzako utafanya nini? Itakuwa wabaya. Kwa nini unamsifu mwanamke mwenzako mbele ya mume wako? Sio tabia nzuri. Na wanawake wenyewe ndo hao, na wanaume wenyewe ndo hao. Wewe tena unakuja unamsifia mwanamke mwingine uzuri wake, unamsifu mwanamke mwenzako mbele ya mumeo. Na wanaume hao wa leo hawajapigiwa ngoma wanacheza naye, wakipigiwa basi usisifu mwanamke mazuri au uzuri wa maumbile, uzuri wa sura, uzuri wa mbele ya mumeo. Usifanye hivyo, usifanye hivyo, ni kitu ambacho sio kizuri. Na vile vile mwanamme naye ukasifu mtu mwingine, labda mwanamme mwenzako mbele ya mke wako, haiko katika akhlaqi za Kiislamu, haiko katika akhlaqi za Kiislamu. Kwa hiyo hizi ni tabia ambazo sio zetu sisi Waislamu, sijui tumezitoa wapi. Kwa hiyo wa alla yakuna dayiqan, na hijabu isiwe ya dhiki ikakamata mwili. Hii ni sharti ya pili.
Ya tatu. Sharti ya nne, alla yakuna muattaran wa mubakharan, isiwe hiyo hijabu yenyewe iliyovaliwa inanukia bukhuri, ikawa na inanukia mafuta, manukato na hivi na hivi, imejaa uturi. Mtu anatoka akipita hapa, pua zote zimekuwa bloki kwa harufu nzuri. Mwenyewe kapita hapa dakika 15 zilizopita, lakini bado udi wa kibarawa unanukia nukia. Kwa nini anavaa vile? Kwa nini katoka hivi hijabu ile? Wa alla yakuna muattaran wala mubakharan, isiwe imetiwa bukhuri wala imetiwa uturi, ikawa ile hijabu inanukia na hivi na hivi. La, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ayyuma mra'atin kharajat muta'attiratan mutazayyinatan liyajida ar-rijalu rihaha fahiya zaniya. Mwanamke yoyote akitoka amevaa nguo, amejitia uturi, amejipamba, wanaume wakapata harufu yake anapopita pale, na akafanya vile liyajidu, kwa makusudi hasa, sema mimi nataka kupita pale, wewe sema nataka kuwarusha roho wale wanaume pale, akajitia uturi, wakapita wakaisikia. Mtume anasema fahiya zania, ajijue kwamba kesha zini, zania, amezini mwanamke yule, anapita akiwa zaniatan. Kwa hiyo isiwe ni mubakhar, isiwe ni muattar. Na sifa yake ya mwisho, wa alla yakuna shabihan bithiyabi rijal wala bithiyabi wala bithiyabi lkafirin, isiwe ile hijabu yenyewe inafanana na nguo za kiume, isiwe kwamba ni nguo ya kiume, iwe nguo ya kike, wala isiwe inafanana na nguo za makafiri, iwe nguo ambayo haifanani na watu wengine wasiokuwa Waislamu. Hizi sharti tano: kwanza, iwe si pambo; pili, iwe si nyembamba ya kuonyesha ndani; tatu, iwe haikamati mwili; nne, iwe isiwe ni yenye kunukia; na tano, isiwe ni nguo ambayo inafanana na nguo za kiume au nguo za makafiri. Hijab. Akitoka akivaa nguo kama hii anaitwa mutahashiba. Kwa hiyo yule mwanamke mwenye kuvaa kafinika na uso wake, je, mbona hujataja? Labda watu wanaweza kuuliza ile ile vile vile ni nauun min anwa'i alhijab. Na wapo baadhi ya ulama waliosema kwamba mwanamke kufunika uso wake ni wajib, mfano masahaba na watu wengine wengine na wanachuoni wa tafsiri wengine kina Ibn Kathir na Sabuni na wengine. Lakini hijab shar'i, maadamu mwanamke kajistiri mwili wake mzima, vitu vilivyofaa kuonekana ni vitu viwili tu, uso na viganja viwili vya mikono. Kama atavaa tastiri uso wake kwa burquun, iwe haionekani katika kiungo isipokuwa labda katoa jicho moja tu anaonea, ile ile vile vile ni nguo ya hijab na ni stara. Na bali wanachuoni kama Imamu Ahmad ibn Hanbal na wengine wamesema taghtiyatul wajhi lilmar'ati wajib, kufunika uso kwa mwanamke ni lazima, ni wajib, hasa ikiwa mwanamke yule ni mwanamke mzuri sana ambaye anaweza kusababisha fitna baina ya watu. Kwa hiyo hii ni hijab na hii ni hijab, na hizi ndio hijabu za Kiislamu, hizi ndio hijabu za Kiislamu. Lakini maa alasafi shadid, leo zinatumika hijabu hizi katika kustiri watu wasionekane machafu yao wanapoyafanya. Mwanamke akiona leo nataka kwenda kwa buzi langu, basi anaona hii leo ndo wakati wa kuvaa ile hijabu ambayo sitowahi kuonekana, basi utaona anajistiri vizuri mpaka uso akipita hapa hajulikani ni nani. Lengo sio kwamba Mungu anasema yudinina alaihinna min jalabibihin. Lengo ni kwamba leo nimenuia nataka kwenda kumchuna kuanzia unyele mpaka unyaa, sitaki mtu anione. Atapita akiwa mutanakira, haonekani. Lakini kwa kuwa ni hijab shar'i, havai vile, kwa sababu hana lengo la kufanya mabaya. Sasa wanawake wengine makahaba wamezitumia nguo hizi kama zana zao za kuwinja na kupata mawindo yao katika viwanja vyao. Ametoka mwanamke kumbe malaya, lakini anajifanya ni mtu mutaafifa multazima bizai lislam, kavaa vizuri na macho na hivi na hivi. Mtu akipita namwona barabarani peke yake, anaona huyu ni mwanamke safi kabisa. Ni wale ambao kwamba hawatoki labda kwa mwaka mara moja tu, au wale walikuwa na sifa kwamba hawatoki isipokuwa mara tatu.
Mara ya kwanza indama kharajat min batni ummiha tiflatan wa walida, alipoteremka kutoka katika tumbo la mama yake. Mara ya pili indama kharajat min baiti ummiha ila baiti zawjiha. Mara ya tatu indama takhruju min baiti abiha, indama takhruju min baiti zawjiha mayitatan litalqa rabbahu. Ndo mwanamke huyu leo nimewili, nimempata barabarani huyu. Wanawake wao hawa wanawafungia hawatoki. Leo golden chance nimemuona, kajileta mwenyewe ipate kuonekana ile. Kumbe sivyo, wanazidi kutia matope wanawake wa Kiislamu na vazi la Kiislamu na heshima ya Kiislamu. Kwa hiyo hii ndio hijabu yenyewe ya Kiislamu. Wa idha saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai hijab, ombeni vitu nje ya pazia, nyuma ya pazia. Wama kana, mbele Mwenyezi Mungu dhalika atharu lakum atharu liqulubikum wa qulubihim, hii ni tahara zaidi katika nyoyo zenu, nyoyo zenu na nyoyo zao. Kisha mbele ya aya tu baada ya Mwenyezi Mungu anasema wama kana lakum an tudhu rasulallah, na haiwi si sahihi kwenu kumuudhi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, wala si halali kwenu kuwaoa wake zake baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa. Watu walikuwa wanasema maneno, wengine wanafiki, mwingine alimwona Sayyida Aisha binti Abi Bakri akasema, wallahi la in mata rasulullahi la atazawajanna hadhihi alhumaira, Mtume akifa mimi nakwenda kumwoa Aisha. Unaona, Mtume akifa tu nakwenda kumwoa Aisha. Mwingine akisema ayanhana an nukallima banati a'mamina, huyu Muhammad anatukataza tuzungumze na binti wa ammi zetu, hao ndugu zetu bwana, wanatukataza tuzungumze nao. Wallahi la in mata la atazawajanna zawjata, akifa Muhammad nakwenda kumwoa mke wake. Mwenyezi Mungu akasema wama kana lakum an tu'dhu rasulallah, si halali kwenu mnamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala an tankihu, wala nyie Waislamu kuwaoa wake zake baada yake bwana Mtume tena abadan, aslan. Wake zake Mtume wakisha Mtume kisha kufa hawaolewi tena milele mpaka kufa kwake. Ndio Sayyida Aisha alikuwa umri mdogo sana, hajafika, alikuwa bado yuko katika zaharatu shabab bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, lakini hajaolewa tena mpaka kufa kwake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ijumaa itakayofuata inshallah, Sayyidatu Khadija wa zawajuha.